السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأكرمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، أعزائي المشاهدون، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo fursa hii tutazungumzia awqatun wa amakinu ijabati dua, nyakati muhimu na sehemu ambazo dua huwa zinajibiwa. Kwa nini tumehusisha maudhui haya? Hakika hakuna lililo kubwa na muhimu kweli kwa mu'min kama dua. Dua ndiyo silaha ya mu'min, na dua ndiyo ngao ya mu'min, na dua ndiyo inayomsaidia mu'min mahala popote anapopatwa na dhiki. Kama hadithi zinavyotueleza ni kuwa dua husaidia balaa iliyopo na hukinga balaa ambayo haijakuja. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatueleza kwamba balaa huwa inateremka na yule aliyoomba dua, dua inapanda kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zinakutana katikati. Dua inataka kupanda kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzuia ile balaa ambayo itashuka, na balaa ilikuwa tayari iko safarini inakuja katika ardhi. Mtume anasema fayatalijani ila yaumi alqiyama, zinashikana malaika mpaka kiyama. Huyu anataka nafasi apite na huyu anataka nafasi aende juu. Kwa hivyo dua ni muhimu sana kwa mu'min, asiache kuomba dua. Na dua ina nyakati zake kama tunavyoeleza, na sehemu ambazo bora wa kuomba dua. Miongoni mwa nyakati hizo, turudi kwa ulama, wanatueleza na kutufahamisha ni sehemu gani. Dallat an-nusus ash-shar'iyyah min al-kitabi was-sunnah ala ahwalin wa sa'atin wa amakina wa mawatina takunu al-ijabatu fiha arja biidhnillah liqabuli ad-du'a. Nafsi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatuonyesha hali mbalimbali na masaa na sehemu ambazo dua hutarajiwa kabuli zaidi. Miongoni mwa sehemu hizo, addu'a fi jawfi al-layl, ni kuomba dua usiku wa manane. Jawfi al-layl ni masaa ya usiku ambao umekwenda mwingi. Wakati huo unapoomba dua kuna matarajio ya kukubaliwa, na ndio wakati alioutaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati Dhariyat, wakati alipokuwa anawaeleza wacha Mungu aliowaandalia jannatin wa uyun. Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea maisha yao na mambo yao waliokuwa nayo ni nini. Anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kwa hivyo hapa tunapata waktu sahar ndio wakati bora wa kujibiwa dua ya mu'min. Wanalala muda mchache, wakati huo wanakuwa macho, wanaomba msamaha na kumbembeleza Mola wao na kuzungumza haja zao. Na huu ndio waktu nuzuli ilahi, ni wakati Allah subhanahu wa ta'ala Huwa anashuka mpaka katika uwingu wa dunia, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samai dunya hina yabqa athuluthu alakhiru min al-layl, huteremka Mola wetu kila usiku unapobakia sehemu ndogo ya usiku, thuluthi ya mwisho, anashuka katika uwingu wa dunia. Allah subhanahu wa ta'ala kushuka kwake wakati huo, yatafaddalu ala ibadihi fayanzilu liyaqdhiya hajatihim wa yufarrija kurbatihim. Allah subhanahu wa ta'ala hushuka ili kuwakidhia haja zao waja wema walio macho wakati huo wanazungumza na Mola wao na kutatua shida zao na kuondolea dhiki zao. Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo anasema, man yad'uni faastajibu la, nani ataniomba wakati huo, nani anaomba nimjibu. Man yasaluni fa'utiya, nani mwenye haja anaomba nimpe anachohitaji kwangu. Man yastaghfiruni faaghfiru la, nani anayeniomba msamaha mimi nimsamehe yale madhambi aliyonikosea. Ndugu yangu Muislamu, usikubali usiku wako wewe utakuwa ni usingizi wa moja kwa moja, unaamka kusali tu salatu alfajri. Tenga hata kama ni dakika 10, walau iwe ni rakaa mbili khafifatain, lakini umeziwahi katika jawfi llail, na ni moja katika ibada ambazo zitakunyanyulia daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine ambao huwa inatarajiwa kukubaliwa dua, dubura salawati almaktubat, ni baada ya kila sala ya faradhi. Huu ni wakati muhimu sana, na ushahidi ni hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu, qila ya Rasul Allah ayu dua asma'u, aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu dua asma, dua gani huwa yasikizwa haraka, yajibiwa pale pale mtu anapoomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jawfi al-layl al-akhir au jawfi al-layl al-akhir, ni usiku wa manane, masaa yanayomalizikia usiku, thuluth al-akhir, ile thuluthi ya mwisho. Hapa ni wakati muhimu, dua huwa inajibiwa. Wa dubura salawati al-maktubat, alafu na kila baada sala ya faradhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa dua gani huwa inasikiwa haraka, anasema ule muda wa kwanza tulioeleza, jawfu layl al-akhir, alafu akasema wa dubura salawati al-maktubat, na kila baada ya sala ya faradhi. Ukishamaliza umetoa salam, umeleta zile adhkar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar 33 mara kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu baadaye uombe dua kile ambacho unahitaji kwa Mola wako. Hapa ni wakati dua inakubaliwa, na tutaona hata ushahidi mwingine ndani ya Qur'ani, aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa idha qadaytum as-salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Fa idha qadaytum as-salata, munapomaliza sala, umekamilisha sala yako, fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, basi msinyanyuke moja kwa moja kwenda, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala mkiwa mmesimama, mkiwa mmeketi, kwa hali yoyote ile, ni kwamba wakati ule dua huwa inakubaliwa na ni muhimu sana. Na ndio tukaona hata baadhi ya salafu salih wameweka kaida maalum kwamba baada sala kuwe na dua, na hata wakati mwingine kuna kuweko na nyuradi ambazo huwa watu wanaleta baada ya sala ile kulingana na bora na ubora wa huu wakati. Wakati mwingine ambao huwa dua inajibiwa haraka sana, baina al-adhani wal-iqama, ni baina ya kuadhiniwa na kukimiwa sala. Baada ya kuadhiniwa, zile dakika ambazo tunasubiri ikimiwe sala ya faradhi, ima ni dakika 15 au dakika 20, ule muda ni wakati muhimu sana, wakati bora kwelikweli. Ataikana mu'min awe Adhana inamkuta ikiwa yuko ndani ya msikiti, ni bora zaidi iwe wewe unakuja mapema baada ya adhana tu unasali rakaa zako mbili, alafu baadaye una muda wa dakika 10 unafanya adhkar na unaomba haja zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu muda huu maombi yako yanakwenda moja kwa moja na kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya haya ambayo tunayazungumza, sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yuraddu ad-du'a baina al-adhan wal-iqama. Imekuja hadithi sahihi kupokewa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba dua hairudishi baina adhana na baina ya kukimiwa sala. La yuraddu dua, anaizungumza ni mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu aliutakasa ulimi wake akatwambia, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na hadithi hii amepokea al-Imam Abu Daud na Imam At-Tirmidhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ametutajia wakati ambao pia dua huwa inajibiwa haraka sana zaidi. Akatueleza katika hadithi ya Sahal bin Sa'd ambayo ni hadithi marfu', anasema sallallahu alaihi wasallam, thintani la turaddani, vitu viwili havirudishwi. Yani dua ambazo zimeomba mahala pawili, hizi dua hazitarudi, zinakubaliwa. Au katika lafzi nyingine qallama turaddan, yani ni bahati sana ikirudishwa ile dua kama haikujibiwa. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a inda an-nida, ni dua wakati wa adhana, wakati mwadhini anapoadhini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufahamisha akatuambia, idha sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-muadhdhin, mnaposikia adhana inaendelea na nyinyi fuatizieni yale anayosema yule mwadhini. Anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unarudia nyuma yake mpaka mwisho wa adhana. Alafu baada ya adhana unaomba dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ile dua unamwombea wasila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema atakayeomba dua hiyo akaniombea na mimi wasila, halat lahu shafaati yawm alqiyama, atapata shafaa yangu. Kwa hivyo baada ya dua hiyo uombe pia haja zako, dua inakubaliwa. Na sehemu ya pili, inda albasi, wakati wa vita, wakati safu mbili zimekutana, maadui na upande wa Uislamu, kabla vita havijaanza, pale ni wakati muhimu sana, dua zinakubaliwa. Masahaba walikuwa wakiomba wakati huo dua muhimu, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala shahada na kumwomba khairi na janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa tumepata sehemu nyingine ambayo muhimu, dua inakubaliwa. Alafu sehemu ambayo dua nyingine inakubaliwa au wakati inakubaliwa dua, inda nuzuli alghaith, wakati mvua inanyesha. Na wengi pengine hawajui hili kwamba ni jambo muhimu sana. Wakati mvua inanyesha ni wakati huteremka rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile mvua yenyewe ni rahma. Kwa hivyo pale hadithi ya Sahl bin Sa'd, Mtume anasema dua inakubaliwa inda nida wa tahta al-matar, wakati adhana inaadhiniwa uombe dua, alafu na wakati mvua inanyesha. Hadithi hii vile vile amepokea Abu Daud katika Sahihul Jami. Tukomee hapa insha Allah. Kikao kingine tukipata fursa tutazidi kuzungumza maeneo na nyakati ambazo dua huwa zinakubaliwa haraka zaidi. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.